Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin analisifia jeshi lake. Anasema jeshi la Urusi ndio jeshi pekee duniani ambalo lipo tayari kwa mapigano wakati wowote. Utayari wa mapigano wa jeshi la Urusi uko juu zaidi ulimwenguni. Jeshi la Urusi lipo tayari kupigana wakati wowote, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema. Anasema kwamba tunaimarisha uwezo wetu wa kiulinzi, utayari wetu wa vikosi vya jeshi leo, nasema kwa kujiamini, uko mahala pa juu zaidi ulimwenguni, mahala pa juu zaidi kuliko nchi yoyote. Hali hiyo hiyo inatumika kwa tasnia yetu ya ulinzi. Tunaongeza uzalishaji wa kila kitu kinachohitajika kwa majeshi na meli zetu kwa sasa na katika siku zijazo. Tunafanya hivi kwa ujasiri kabisa, kwa kasi ambayo haiwezi kusemwa juu ya wapinzani wetu, Putin alisema. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema kwamba wakati huu katika ulimwengu anaamini hakuna jeshi lenye uimara kuliko jeshi lake la Urusi. Anaamini jeshi hilo kwa wakati huu linapambana na zaidi ya mataifa 30, na hapa akimaanisha mataifa ya NATO. Anaamini uwezo wa jeshi lake, lakini pia teknolojia kubwa katika taifa lake, hasa katika upande wa ulinzi, ni kubwa kuliko nchi yoyote katika ulimwengu. Anaamini kwamba hakuna taifa ambalo linaweza likapigana likashinda mbele ya Urusi. Anasema kwamba katika operation ya kijeshi inayoendelea huko nchini Ukraine, ambayo mataifa ya magharibi yanaiona ni kama vita, wameamua kupambana na sisi. Sisi tunaifanya ni kama operesheni maalum ya kijeshi, wao wanaiona ni kama vita. Hapo ndipo unavyoweza kutofautisha ukubwa wa jeshi la Urusi pamoja na majeshi yao, anamalizia rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Putin anaamini kwamba wakati huu ni wakati ambapo jeshi lake lina uwezo wa kupambana na taifa lolote, lakini pia ni kulingana na silaha alizokuwa nazo. Wachambuzi wa mambo wanaeleza juu ya jeshi la Urusi kwa kuangalia historia ya taifa hilo. Historia ya taifa la Urusi inaweka wazi kwamba nchi hiyo ilijipanga katika upande wa kijeshi kwa miaka mingi iliyopita, hata wakati wa vita baridi. Licha ya kwamba mataifa mengi ya magharibi yaliungana pamoja na Marekani, lakini bado kulikuwa na hali tofauti kabisa. Hata katika baadhi ya vita ambavyo vilipiganwa moja kwa moja kati ya NATO pamoja na Urusi, mfano wake ikiwa ni pamoja na vita ya Vietnam. Urusi inadai kwamba ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kuipiga Marekani katika vita hivyo vya Vietnam, na hivyo inasema kwamba ujasiri wa jeshi la Urusi tangu miaka ya nyuma umeliwezesha kuwa lilivyo wakati huu. Analisifu jeshi lake la Urusi kwa kuwa na uzalendo wa hali ya juu, lakini pia analisifu jeshi hilo kwamba ndilo lililomaliza vita vya pili vya dunia kwa kuiondoa Ujerumani katika ramani ya kivita. Hata hivyo, anasema kwamba mataifa mengine yamekuwa yakijinasibu kwamba yamemaliza vita vya pili vya dunia, lakini ni Urusi yenye ujasiri ndio iliyokuja kumaliza vita hivyo vya ulimwengu, wakati huo ikiwa katika Umoja wa Usovieti. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment juu ya ukubwa wa jeshi la Urusi wakati huu ambapo Bwana Putin anaamini anapigana na mataifa mengi ulimwenguni yakiwemo mataifa ya NATO, ambapo yeye anaamini anapigana na zaidi ya mataifa 30 huko nchini Ukraine, akisema kwamba Ukraine inapigana kwa mgongo wa mataifa ya NATO. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.